Sasa nichukue fursa hii kukualika Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa ajili ya neno la pongezi na vile vile kwa ajili ya kumkabidhi mwongozo wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Askofu wa Tanga. Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Mawaziri Mwadhama Rugambwa, Mheshimiwa na washamu maaskofu wakuu, maaskofu, Waheshimiwa wapendwa sana mapadre, watawa, wageni wetu kutoka serikalini na kutoka kwenye vyama na taasisi nyinginezo, ndugu zangu waamini wote tunaohudhuria sherehe hizi, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu tunapenda kutoa neno la pongezi kwa askofu mpya, Askofu Thomas Kiangio. Hongera sana Baba Kiangio. Zaidi ya kwa kupongeza, tunakushukuru kwa kukubali majukumu hayo na tunakukaribisha kwa mikono miwili katika baraza letu la Maaskofu Katoliki Tanzania. Pili, tunatoa neno la shukrani kwa Wanatanga wote kwa kuandaa sherehe nzuri ambapo kila mmoja wetu anajisikia kupewa heshima anayostahili. Asanteni sana Wanatanga. Jambo la tatu, tunapenda kukutakia matashi mema Baba Askofu Kiangio pamoja na Wanatanga wote. Mwenyezi Mungu awajalie mema na kazi yake Mungu ifanikiwe katika Tanga na katika Tanzania nzima kwa ujumla. Basi katika kurahisisha utendaji wako wa kiaskofu, nitakukabidhi kanuni zetu za utendaji na pia ninawaalika maaskofu kukupa mkono wa pongezi. Asanteni sana.
Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na we mshiriki Radio Mbiu sauti ya Faraja. Wakati huu askofu wa Tanga sasa anakabidhiwa vitendea kazi kama tulivyosikia kutoka kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Na baada tu ya vitendea kazi hivyo kupewa, basi bila shaka kuna katiba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini maaskofu basi watapata nafasi ya kusogea na kumpa mkono wa hongera, pongezi. Basi karibu wakati huu uendelee kushiriki pamoja nasi, uendelee kumshukuru Mungu kwa sababu Wanatanga wamekuwa na muda mrefu wa kutosha, takriban zaidi ya miaka miwili, kumuomba Mungu ili atupatie askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga, na hatimaye siku ya leo, hatimaye leo tumempata askofu sisi Wanatanga. Haya, sisi Wanatanga daima tumekuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu atupatie askofu, na hatimaye nilikuwa nimejisahau kidogo. Leo ni akanikumbusha hapa kwamba na wewe bila shaka umekuwa sehemu ya sala. Ni kweli kabisa, kwa sababu na mimi ni Mwanatanga, na hatimaye leo tunamshukuru Mungu kwa kupata sasa askofu wa Tanga. Basi tumshukuru Mungu, ungana na Wanatanga kumwambia Mungu asante, ungana kanisa la Tanzania kumwambia Mungu asante, ungana na Wakatoliki kumwambia Mungu asante kwa ajili ya tendo hili na tukio hili la pekee.